Sehemu ya mali yangu mimi. Baba yake akampa urithi wake. Baba nipe sehemu ya mali yangu mimi. Baba yake akampa urithi wake. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, yule mdogo akamwambia babaye. Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali yangu mimi." Baba yake akampa urithi wake. Baba, nipe sehemu ya mali yangu mimi. Baba yake akampa urithi wake.
Hata baada ya siku nyingi, kijana akakusanya vyote alivyopewa na babaye, akasafiri akaenda nchi za mbali. Hata baada ya siku nyingi, kijana akakusanya vyote alivyopewa na babaye, akasafiri akaenda nchi za mbali, akaenda kutapanya kwa maisha ya uasherati, akaenda kutapanya kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile.
Akapelekwa shambani kulisha nguruwe, akawa akitamani kujishibisha yeye. Akapelekwa shambani kulisha nguruwe, akawa akitamani kujishibisha yeye. Kwa maganda waliokula nguruwe hao, wala kupata mtu wa kumpa chochote. Kwa maganda waliokula nguruwe hao, wala kupata mtu wa kumpa chochote.
Akakumbuka
Nyumbani kwao
ni watumishi wangapi
kwa baba yangu
wanaokula
chakula na kusaza,
na mimi hapa
ninateseka.
Akakumbuka
Nyumbani kwao
ni watumishi wangapi
kwa baba yangu
wanaokula
chakula na kusaza,
na mimi hapa
ninateseka. Mwana mpotevu akarudi nyumbani, baba yake alipomwona akamkimbilia. Mwana mpotevu akarudi nyumbani, baba yake alipomwona akamkimbilia. Akasema, "Baba yangu, unisamehe." Baba yake akasema, "Nimekusamehe." Akasema, "Baba yangu, unisamehe." Baba yake akasema, "Nimekusamehe."
Nyekundu
zitasafishwa
na kuwa nyeupe
zitakuwa
kama sufu wa Bwana.
Bwana asema,
Haya njooni tusemezane, zijapokuwa nyekundu
dhambi zenu zitasafishwa